Mtazamaji hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Millicent Randa. Karibu. Naam, Wizara ya Afya imetangaza kuwekwa kwa vituo vya karantini katika maeneo ya mipakani nchini ili kusaidia katika utoaji wa huduma za matibabu kwa wanaoshukiwa kuambukizwa virusi vya Ebola. Anajiri huku taarifa kwamba serikali ya Marekani inapanga kuweka vituo sawia nchini ili kushughulikia raia wake watakaoambukizwa Ebola barani Afrika, ikizua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Hata hivyo, wataalamu wa magonjwa ya kuambukizwa wanasema kwamba viwango vya maambukizi kutokana na hatua hiyo huenda ikawa chini mno, ikizingatiwa kwamba vituo vya karantini hufuata mipangilio maalum ya utengenezaji wa wagonjwa, ya utengaji wa wagonjwa na hata wahudumu wa afya ambao hushughulikia wagonjwa hao. Gloria Milimu ana taarifa zaidi.
Huku ugonjwa wa Ebola ukiendelea kutikisa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na nchi jirani ya Uganda na kulazimu mataifa kama Kenya ambayo yapo kwenye hatari ya maambukizi kuimarisha mifumo yake ya kinga, wataalamu wa magonjwa ya kuambukizana wametoa wito kwa Wakenya kutokuwa na pupa kufuatia taarifa kwamba serikali ya Marekani inapania kuweka vituo vya karantini nchini ili kushughulikia raia wake watakaopatikana wameambukizwa na ugonjwa wa Ebola barani. Kwa kile kinachoonekana kama hatua ya kubadilisha mbinu ya kupambana na majanga kama hayo, serikali ya Rais Donald Trump inasemekana kupanga kutuma wataalamu wa afya ya umma kutoka nchini humo ili kutibu raia wa Marekani watakaopatikana na ugonjwa huo. Huku wasiwasi ukiendelea kushuhudiwa miongoni mwa Wakenya, wataalamu wanasema kwamba hatari ya maambukizi kutokana na hatua hiyo ni finyu mno.
There's no risk of Ebola spilling into the Kenyan population as long as the patients are confined within the isolation center and the people handling them are very well trained.
Wanadadisi kwamba huenda serikali ya Marekani ilichagua kuanzisha kuweka vituo hivyo vya karantini nchini Kenya kutokana na miundombinu ya hali ya juu ya matibabu humu nchini, uchunguzi thabiti wa magonjwa na vilevile vituo vya afya vya hali ya juu ambavyo vinafanya Kenya kuwa kitovu cha matibabu panapotokea milipuko ya aina hiyo.
So why Kenya has been selected, I think, is because of the infrastructure. The health infrastructure in Kenya is, I think, more advanced than most of the countries that are neighboring both Uganda and DRC.
Shirika la Afya Duniani WHO vilevile inasema kwamba ujenzi wa vituo vya karantini huzingatia masuala kadhaa ambayo hulenga kukatiza msambao wa magonjwa ya kuambukizana kama Ebola. Masuala kama sehemu ambapo kituo hicho huwekwa, vyumba vinavyohitajika kwenye kituo hicho, umbali wa vitanda, kuwepo kwa maji ya kuosha mikono na sabuni, na vilevile udhibiti wa kutembelea wagonjwa pamoja na jinsi uchafu kutoka karantini humo hushughulikiwa ni masuala ambayo hupewa kipaumbele. Haya yanajiri huku Wizara ya Afya ikitangaza kwamba Kenya imeweka sehemu za karantini katika maeneo ya mipaka ya nchi kama eneo la Alupe, kaunti ya Busia.
We are also putting up a holding and areas within the border in the event that we get a case. So the country is fully, fully prepared for this Ebola.
We don't want to disrupt the activities of the hospital. We've identified a unit, a building that belongs to the county within the hospital land, but not within the hospital compound.
Hadi sasa Kenya inadaiwa kuwa na wadi moja tu ambayo ina uwezo wa kushughulikia wagonjwa kama Ebola katika wadi ya hospitali ya rufaa ya Kenyatta. Na huku ugonjwa wa Ebola ukiendelea kusambaa kwa kasi nchini DRC, WHO inasema kwamba kwa sasa shughuli za kukatiza msambao huo zinaathiriwa na vita vinavyoendelea kushuhudiwa katika jimbo la Ituri. Gloria Milimu, KTN.